Shukuru kwa kukubali kuhitimisha mafunzo yetu ya itifaki na hamasa kwa vijana wa mkoa wa Manyara iliyojumuisha wilaya tano ambazo ni Babati mjini, Babati vijijini, Mbulu, Hanang na Simanjiro. Aidha, tunapenda kuwashukuru sana viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Manyara chini ya mwenyekiti wake ndugu Inyasi S. Amsi kwa kutuamini na kutukaribisha kwenye mkoa wake ili tuweze kutoa mafunzo ya itifaki na hamasa kwa vijana wa mkoa wa Manyara. Lakini pia kipekee tunawashukuru sana kwa ukarimu waliotuonyesha toka tulipowasili tarehe 10 mwezi wa 9 2023 hadi leo hii siku ya kuhitimisha kambi hii. Tunasema asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, mara baada ya kupokea barua ya maombi ya wakufunzi wa mafunzo ya itifaki na hamasa kupitia makao makuu, tuliwasili kambini na kikosi kazi cha wakufunzi wanne ambao Comrade Hassan Makoba, katibu wa UVCCM mkoa wa Iringa na mkuu wa mafunzo wa itifaki taifa, Comrade Hassan Salum Bungu na Rahim Saleh Kapufi, ambao hawa ni wakufunzi wa chuo cha itifaki taifa ambacho kinapatikana Ihemi, na Comrade Abubakar Abdara, mkuu wa mafunzo ya itifaki mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 11 mwezi wa 9 2023 na tulikabidhiwa vijana 244 ambapo wa kike walikuwa 50 na wa kiume walikuwa 194 ili kuwapatia mafunzo ya itifaki na hamasa, ili ikiwa ni maandalizi ya maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru unaotarajiwa kuzimwa mkoani Manyara kitaifa Oktoba 2023 kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo tuliyowapatia vijana hawa wa itifaki ni mafunzo ya utimamu wa mwili, yaani physical fitness, nidhamu kwa ujumla wake, utiifu, uvumilivu na itifaki zote za Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mafunzo haya ya itifaki na hamasa, vijana walioweza kushiriki mafunzo haya ni vijana 244 kwa mchanganuo ufuatao. Jumla kuu ilikuwa 244, wa kiume walikuwa 194 na wa kike walikuwa 50. Vijana waliofuzu mafunzo haya wa itifaki na hamasa ni vijana 242 na vijana ambao hawakuweza kufuzu mafunzo haya ni wawili, ambapo wameshindwa kufuzu mafunzo haya kutokana na changamoto za kinidhamu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwapongeza viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM, yaani UVCCM mkoa wa Manyara, wakiongozwa na Comrade Inyasi S. Amsi kwa kuthubutu na kuamua kuandaa kambi hii maalum kwa vijana wa mkoa wa Manyara, kwani wameonyesha uzalendo na hali ya juu, lakini pia kuleta uhai wa jumuiya ya vijana. Tunapenda kuwapongeza pia viongozi wote wa wilaya zote kwa kushiriki kikamilifu moja kwa moja, lakini pia kuleta vijana katika kutoka kwenye wilaya zao. Aidha, tunapenda kuwapongeza vijana wote walioweza kujitolea kwenye mafunzo haya ya itifaki na hamasa kwa ajili ya ulinzi wa viongozi, yaani chama na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, taarifa hii imeandaliwa na wakufunzi kutoka Chuo cha Mafunzo Ihemi ikiongozwa na Comrade Hassan Makoba, katibu wa UVCCM mkoa wa Iringa na mkuu wa mafunzo ya itifaki, kusomwa kwenu na Rahim Saleh Kapufi, nikifahamika kama Mambawani. Naomba kuwasilisha.